Ndacha anajua dua la kuoga. Hebu asimame hapa Ndacha aje tuambie dua la kuoga janaba. Huyu.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب نسألك صلاة مقبولة وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا. نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبلنا إليك غير فاتنين ولا مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, maiki kwako mwenyekiti, ili tujue program dakika zangu naanza vipi na kumalizia vipi, tuingie kwenye istigaza inshallah, wakati Habib Mazinge tunamsubiri aingie kwenye ukumbi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inatakiwa hivyo, maana pia ndugu zetu nao ukisikia haleluya, ile amen peke yake inatosha kufukuza makunguru wote hapa, wanaenda kule Mama Ngina. Kwa hivyo inshallah, na update tena kwa ufupi kwamba mada ya siku ya leo, ama kwa wale ambao mnafika sasa hivi, kwanza mimi niliyesimama mbele yenu najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo. Ramadhan Kuria mwana wa Kaguo. Na inshallah mada siku ya leo ni ipi dini ya kweli na uzima. Nafikiri itakuwa ni kati ya Waislamu na Wakristo. Kwa hivyo kati ya Ukristo na Uislamu, ama Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli na uzima? Na mada hii atakayewasilisha upande wa Uislamu ni Mwalimu Muhammad Abdul Karim ambaye atasimama hapa kwa dakika 20 kwa kutumia vitabu Qur'ani na Biblia au kitabu chochote kile ambacho yeye mwenyewe atakuwa ameandaa, atuthibitishie kati ya Uislamu na Ukristo ni ipi dini ya kweli na uzima. Akishamaliza dakika zake 20, kutakuwa na mwalimu upande wa pili ambaye ni mwinjilisti Francis Ndasha, ama ukipenda watu wengi wamezoea neno pastor ama mchungaji, naye atasimama hapa kwa dakika 20 kuweza kufundisha, sio kulalamika. Pande zote wanaitwa walimu, kwa hivyo watakuwa wanafundisha. Na baada ya hapo tutakuwa na dakika 15 tena upande wa Waislamu, na hao Waislamu watakuja kama mwalimu kuna jambo amefundisha ambalo limekwenda kinyume au kama limekwenda sawa sawa, basi naye atakuja ima kuunga mkono au kukosoa, ama tunasema rebuttal, dakika 15. Vile vile baada ya hapo mwalimu wa Kikristo atapata fursa yake dakika 15 kama Muislamu, naye aje arekebishe, akosoe au azidi kufundisha. Kama kuna jambo katika dakika zile 20 hakuweza kulifikisha kama alivyotarajia, basi atakuwa na nafasi nyingine ya kuja kutoa hoja yake. Na baada ya hapo tutaingia kwenye kipindi cha maswali, kipindi ambacho tutachukua maswali kutoka kwa waliohudhuria katika Waislamu na Wakristo. Na kwa kuwa Muislamu ndiye atakayeanza mada, basi atakuwa yeye ndiye wa kwanza kuulizwa swali kutokana ama kutoka kwa upande wa Wakristo. Na kila swali litachukua dakika 3 kuuliza. Ujenge hoja yako katika vitabu, kama unataka kusomewa utasomewa, kisha uulize swali katika mada ya leo. Mada nawakumbusha tena, ipi dini ya kweli na uzima?
Kwa hivyo wewe unapouliza swali usije ukauliza fimbo ya Nabii Musa ilikuwa mti gani, maana sio katika mada. Uliza katika mada, ipi dini ya kweli na uzima. Na atakayejibu atachukua dakika 5. Mwalimu kujibu anachukua dakika 5 kujibu swali lako. Kwa hivyo inshallah msikilize mada kwa makini. Narudia tena, mwanafunzi mwema ni yule ambaye anakuwa msikilizaji mwema, na pia kama uko na kalamu na karatasi, najua wengi ni wanafunzi hapa, muweze kunukuu na kuandika chini, ili ukiuliza swali usitatizike. Usije ukasema nimesikia andiko fulani, sijui ilikuwa limetolewa wapi, naomba mnitafutie. Hapana, hatutaweza kupoteza muda kutafuta andiko ambalo hujui ni andiko gani. Kwa hivyo ni vizuri kama unajua utakuwa unauliza swali, ni vizuri uweze kuandika hayo maandiko chini inshallah. Na nasaha tu labda kuwakumbusha walimu wetu, lugha itakayotumika hapa iwe ni lugha nzuri. Hapa hatutaki kukashifiana, hatutaki kejeli, hatutaki matusi, kwa kuwa katika utaratibu wa Kiislamu wa kufanya dawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametukataza kuwatukana wale ambao wanaabudu kinyume hata na Uislamu. Hata kama mtu anaabudu ana yule Mungu wake yule sanamu, naomba usimtukanie Mungu wake, lakini umfikishie kwa hekima. Na vile vile naye asikuwa Muislamu asimtukane Muislamu, maana kwa matusi hatutakuwa tunaelekea popote. Kwa hivyo ni hayo machache. Sasa hivi nafikiri niweze kumkaribisha Mwalimu Sheikh Abdul Karim ama Muhammad Abdul Karim ili aweze kuwasilisha mada. Kwa hivyo Sheikh, inshallah fursa ni yako, na timekeeper, wewe ndio timekeeper, maana zikiisha tu dakika 20 mwalimu unagongewa kengele inshallah. Kwa hivyo mimi nitakuangalilia muda inshallah. Haya, karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli nar. Mada ya leo ndiyo mada ambayo kwamba tunaenda kuzungumzia ipi dini ya kweli na uzima. Na tunapozungumzia masala ya dini, tunazungumzia mfumo mwanadamu anaokwenda kuishi nao hapa duniani, ambao mfumo huo uwe katika mfumo ambao Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Leo katika mdahalo huu tunajadiliana na Wakristo. Wao wanasema dini yao, njia yao, uzima wao ni Ukristo. Na sisi Waislamu tunasema uzima wetu, dini yetu ni Uislamu. Kwanza sisi kama Waislamu tunapokuwa tunatembea barabarani na kusema ya kwamba mimi ni Muislamu ama sisi ni Waislamu, ni Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani kathibitisha hilo na karidhia jambo hilo. Kwa ushahidi gani? Naomba msomaji wetu utusomee Qur'ani sura ya 5 aya ya 3. Tunaanzia hapo.
Sura ya 5 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Aya 3. Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Safi.
Sura ya 5 aya ya 3 inasema, leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Safi. Msiwaogope. Endelea.
Leo nimekukamilishieni dini yenu,
Ndio. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu.
na leo nimekukamilisha dini yenu na kukutimizieni neema yangu, na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Ndio. Endelea. Safi. Ndio. Mwenyezi Mungu anasema na amependelea Uislamu, sio Kristo, amependelea Uislamu iwe dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa hivyo Mimi ni Muislamu, kumbe ipo aya ndani ya Qur'ani, Mungu mwenyewe ameridhia, amependa huo Uislamu iwe dini yetu. Lakini kwa Mkristo, wapi aya katika Qur'ani au Biblia Mungu ameridhia, amechagua Ukristo iwe dini yake yeye, sisi tuifuate hapa duniani kama mfumo wa maisha yetu? Wapi aya hiyo? Tukitazama ndani ya Biblia, neno Kristo ipo, neno Mkristo ipo, neno wa Kristo ipo, lakini neno Ukristo start with capital U, Ukristo in the Bible from Genesis chapter 1 verse 1 to Revelation. Katika Biblia neno Ukristo, neno hili hamna. Kwa kuwa hamna, haina maana litakuwa hakuna mahali popote. Hata katika Qur'ani, katika tafsiri imeandikwa Ukristo. Lakini je, Ukristo ni mfumo wa maisha ama ni dini ya kweli na uzima? Nisomee kwanza kitabu cha Biblia katika ukurasa 282.
Ukurasa 282 Ya Biblia Union Version 1952.
Ndiyo. Naam, hiyo.
Neno hili Masihi ni kwa Kiebrania, maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili au mfalme
Ndiyo. Endelea. Maliza haya. Ili huyu Masihi ili awe mfalme, endelea, au kuhani, ndiyo, au na, ukisikia Masihi, Masihi ni kuhani au nabii au mfalme.
au kuhani au nabii.
Endelea.
Kwa Kiyunani
Kwa lugha ya Kiyunani ni Kristo.
ni Kristo.
Kwa hivyo ukisikia mtu anaitwa nabii au Masihi, maana yake Kristo. Kwa hivyo katika Biblia neno Kristo ipo, lakini maana yake ni cheo cha mtu, sio dini, ni cheo. Wapi aya Kristo ni dini ya mtu? Aya hiyo iko wapi? Angalia katika Qur'an. Muislamu anaposema Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, je, kuna ushahidi wowote ndani ya Qur'an Allah kathibitisha hilo? Ndiyo. Qur'ani 3:19. Mwenyezi Mungu anasemaje?
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo. Endelea.
3:19 Qur'an.
Ndiyo.
Inasema hivi:
Inasemaje?
na dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Inna ad-dina 'inda Allah al-Islam. Dini bila shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Niliwahi kusikia mtu mmoja katika pitapita yangu, mchungaji mmoja akisema, oh, haya maneno ni Mtume Muhammadi anajipigia debe ya kwamba hiyo dini ni yake yeye, lakini sasa hivi anaipigia debe kuwaambia watu hiyo dini ni ya Mungu. Yaani huyu pasta alikuwa anasema hii dini ni ya Mtume Muhammadi, lakini hiyo aya inavyosema inna dina inda Allahi alislam, ni Mtume Muhammad mwenyewe anaipigia debe hiyo dini ionekane ya Mungu. Sasa sijui pasta huyu atasema hivyo hivyo ama ana ushauri gani na dini hii. Lakini kwa kuwa mwenzangu dini yake ni Ukristo, kuna mfumo mmoja na njia moja ambayo inaeleweka katika Biblia. Mfumo huu na njia hii na uzima hii ipo katika kitabu cha Yohana 14:6. Hebu naomba unisomee hii aya 14:6 Yohana, kisha tuwekane sawa.
Yohana 14:6 inasema hivi.
6.
14:6 Yohana
Ndiyo.
inasema hapa kidogo kuna giza. Inasema
Umeiona?
14:6,
Kitabu cha Yohana.
mimi ndimi samani
Bila samahani.
14:6 kitabu cha Yohana.
Mwalimu, macho nayo yamekuwa. Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba.
Rudia. Rudia tena.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima,
Mimi ndimi njia. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Endelea.
mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Andiko hili Wakristo wengi hupenda kulitumia kwa madai ya kwamba Yesu mwenyewe ndiyo dini. Kwa kuwa njia ni dini na dini ni njia, kwa hivyo Yesu mwenyewe ndiyo dini. Ilhali tumezungumza kwamba dini ni mfumo wa mwanadamu wa maisha. Sasa ukisoma 2:5 Timotheo wa kwanza utaona huyu Yesu pia naye alikuwa mwanadamu. Ina maana kama Yesu ni mtu na kama Yesu ni mwanadamu, anatakiwa akiwa hapa duniani na yeye pia aishi katika mfumo ambao kwamba Mwenyezi Mungu anaoridhia. Sasa kama yeye ndiye atakuwa dini, atakuwa njia, anaishi tena kwa mfumo wa nani tena? 14:6 Yohana inasema mimi ni njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Yesu aliposema maneno haya alikuwa anamaanisha nini? Je, kwa kuwa yeye ndiyo njia, alale tumkanyage tupite juu yake, au alikuwa anamaanisha nini? Kitabu cha Biblia Luka 20:21 nasemaje?
Luka 20:21 inasema, Luka 20:21 nasema hivi.
21. Naam. Nasemaje? Ndiyo.
Luka 20:21 nimeiona.
Ndiyo.
Inasema Luka 20:21 nimeiona, inasema la ndipo 20:21 mwalimu. Luka 20.
Kitabu cha Luka.
Sawa sawa. 20:21 Luka hii hapa. Inasema hivi, wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha njia iliyo ya haki.
Ndiyo. Ndiyo. Rudia.
Wakamuuliza
Kuna watu wanamuuliza Yesu wakisema nini?
wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha njia ya haki, wala hujali cheo cha mtu, bali waifundisha njia ya Mungu kwa kweli.
Ndiyo. Ndiyo. Bali wewe Yesu unaifundisha njia ya Mungu kwa kweli. Kwa hivyo Yesu aliposema mimi ndimi njia, hakumaanisha alale tumkanyage, bali yale mafundisho aliyotoka nayo kwa Mungu ndiyo njia. Ukiyafuata yale mafundisho aliyokuja nayo, basi ndio pale utafika kwa Mungu. Sasa leo tunaambiwa dini ni njia, njia ni dini, Yesu ndio dini mwenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naomba unisomee sasa katika Qur'an sura ya 3 aya 85, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Tutazame Uislamu.
Sura ya 3
Aya 85.
aya 85 inasema,
Nasemaje?
3:85 Qur'an.
Ndiyo.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
3:85. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini, hiyo ni Qur'an. Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, endelea,
haitakubaliwa kwake,
haitakubaliwa kwake.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Ndiyo. Siku ya Kiyama, ukiwa wewe hapa duniani umechagua dini ambayo sio ya Uislamu, basi siku ya Kiyama utaenda kupata hasara. Naomba aya katika Biblia au katika Qur'ani, ukichagua dini mbali na Ukristo, siku Kiyama unaenda kupata hasara. Hiyo aya naiomba hapa, naweka mashimo sasa. Mwalimu utakayekuja hapa una kazi. Je, kwa kuwa utakapochagua dini mbali na Uislamu utapata hasara? Na je, ukichagua dini ambayo ni ya Uislamu siku ya Kiyama utapata nini? 40 40 Qur'an.
40:40 Qur'an.
Nasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. 40:40 Qur'an inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nasemaje? Safi kabisa.
40 40. Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Ndiyo, afanyaye ubaya wote hatalipwa ila sawa na huo uovu wake. Endelea.
na afanyaye wema
Na afanyaye wema, ndiyo,
akiwa mwanamume au mwanamke na yeye ni Muislamu,
ndiyo. We angalia vizuri hapo, nawe ni Mkristo.
na yeye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hesabu.
Ndiyo. Maliza. Maliza. Unaona, kumbe ukiwa Muislamu hapa kisha ukafanya mema, ukiwa mwanamume au mwanamke yoyote Muislamu, kumbe siku ya Kiyama ataingia peponi. Na nauliza tena, akija hapa pasta anipe aya, ukiwa Mkristo siku ya Kiyama unaingia peponi ama utaingia peponi, wapi hiyo aya? Kwa hivyo bado tunazidi kuangalia na tunaona ya kwamba Uislamu ndiyo mfumo wa maisha mzuri kabisa wa mwanadamu hapa duniani, ndiyo njia na ndiyo uzima ambao mwanadamu anatakiwa aishi kwayo. Msomaji wetu Muhamedi
Naam, nipo. Naam.
6:126 Al-Karim,
Sura ya 6 126 inasema, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu
soma hiyo. Ndiyo, angalia vizuri, aya iko wazi. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Kuna bwana mmoja nilimsikia alisoma Qur'ani sura ya 3:99. Hebu naomba isomwe hapa tuweze kusherehesha, alafu kama mwalimu mwenzangu atakuja isome. Sasa sijui itakuwaje. Hebu isoma hiyo 3:99 Al-Karim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu,
Hapa kuna kitu anakificha hapa. 3:99 Al-Karim.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo.
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Safi. Hii aya kuna bwana mmoja nilimsikia akisema, unaona Qur'ani inasema dini ndiyo dini na dini ndiyo njia. Mimi nasema hivi, hii aya kuna maneno mnayawacha. Hebu msomaji wetu niambie, kati ya neno dini na njia kitu gani kiko kwenye mabano?
Ambayo iko kwenye mabano ni dini.
Ni dini. Sasa hebu hilo neno dini usilisome kwa sababu liko kwenye mabano. Hebu soma sentence vizuri kabisa.
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia ya Mwenyezi Mungu?
Hapa hii aya, sikilizeni vizuri wa Kristo. Hii aya kuna neno ya Mwenyezi Mungu. Hili neno ya Mwenyezi Mungu ukisoma hii aya unatakiwa usiwache. Hii njia inayozungumzwa hapa ni dini ya Mwenyezi Mungu, ni njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kama ni masala ya njia, kuna njia mbili. Ushahidi gani? Naomba unisomee Qur'ani 90:10 Al-Karim.
90
Wajua ukisema dini ni njia na njia ni dini, bado hujafafanua vizuri, kwa sababu hata ya shetani pia naye ni njia. Je, itakuwa ni ya Mungu hiyo? Kama ya kwako ni njia, tunataka kuona je, ni ya Mungu hiyo? Kwa ushahidi gani? Kwa andiko gani? 90:10 Al-Karim,
sura 90
aya 10.
aya 10 90 inasema, Bismillahirrahmanirrahim,
Ndiyo. Zikibakia dakika 5 tutaenda baada ya dakika 4. Aya.
tutamsalihishia njia ya kwenda motoni, tutamsahilishia njia ya kwenda motoni, na mali yake hayatamfaa atakapokuwa anadidimizwa huko motoni.
Ndio. Umeanza ngapi ngapi? Anza 8.
10:8 inasema, na afanyaye ubahili usiwe na haja ya, na afanyaye ubahili asiwe na haja ya viumbe wenzake, na akakadhibisha mambo mema asiyafanye, tutamsahilishia njia ya kwenda motoni, na mali yake hayatamfaa atakapokuwa anadidimizwa motoni humo.
Endelea haraka haraka. Hapa kuna njia nyingine ya kwenda motoni. Kwa hivyo ukisema njia peke yake ni dini na dini ni njia, kuna ya Mwenyezi Mungu na kuna ya kwenda motoni. Yako ni ipi? Aya sura ya 3 ya 99 inasema kuna njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu. Wakristo wengi wakitumia hii aya wanapenda kuifafanua njia ni dini na dini ni njia peke yake, lakini hili neno ya Mwenyezi Mungu wanapenda kuiwacha. Hii aya hapa imetaja wazi ya kwamba kuna neno ya Mwenyezi Mungu, na kama kuna neno ya Mwenyezi Mungu inakusudiwa ni dini ya Uislamu. Kwa ushahidi ya aya tuliyotoa sura ya 6 aya 126, Mwenyezi Mungu anasema na hii njia ya iliyonyooka ndio dini, na huu Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Kuna maswali hapo wakati naendelea mada, nimewacha baadhi ya maswali. Wapi aya katika Biblia Ukristo ni dini ya uzima na kweli katika Qur'ani au Biblia? Naomba nisomee Qur'ani sura ya 2 aya 130. Nasemaje?
Sura ya 2 aya 130 anasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Ndio. Safi.
130 nimeiona, inasema hivi: basi na ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
Ndio. Endelea. Ehe. Safi.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Ndio. Ndio. Ehe.
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Mola wako alipomwambia nyenyekea. Ukiangalia katika lugha ya Kiarabu kuna neno pale limetumika aslim, yani nyenyekea. Leo kwa Mkristo yoyote akisimama kwenye jukwaa kama hili anataka aone aya ndani ya Biblia ambayo iliandikwa Kiswahili, aone neno Uislamu, ilhali katika Biblia ambayo tunaisoma hapa mara kwa mara ni Biblia ya Kiswahili. Kwa hivyo neno Uislamu ni neno la Kiarabu, tafsiri yake, maana yake ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Ina maana katika Biblia ni upate aya unyenyekevu wa Mwenyezi Mungu, maana yake ni Uislamu. Je, huyu Yesu muda
Naam, muda wako mwalimu umekwisha.
aya. Asante sana, tuendelee kusikiliza na kutafakari yale ambayo tunasema.
Karibu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazilan, na matumaini kwamba kila mmoja wetu anazidi kupata faida inshallah. Huyu alikuwa ni mwalimu upande wa Kiislamu, jina lake wasomjua ni Sheikh Muhammad Abdul Karim, na huyo ni mhadhiri katika wahadhiri wa da'wa East Africa. Inshallah sasa hivi ni fursa ya Mkristo, kwa hivyo naomba bila kupoteza muda msomaji wa Kikristo uweze kuchukua nafasi yako na mwalimu vile vile uweze kujiandaa kufika kwenye jukwaa kwa ajili ya kuwasilisha mada. Nyinyi wote mmemsikiliza mwalimu upande wa Kiislamu na mafundisho hayo umeyasikia vizuri. Kwa hivyo na wewe chukua muda wako, dakika 20 zako zinaanza sasa hivi.
Okay. Haya, kwanza kabla sijaanza kupeleka mada, nitaanza na salamu kwa ndugu zangu katika imani. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na rehema na baraka zake ziweze kuwa pamoja nanyi. Na wale ambao ni wa upande wa kushoto, ndugu zetu kibinadamu Waislamu, pia na nyinyi nitawasalimia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kitu cha kwanza, nimemsikiliza mwalimu wa Kiislamu na amejaribu kutetea imani yake kama vile ambavyo amefundishwa msikitini, lakini kwa sababu leo tuko kwenye mjadala, nafikiri atasikia elimu nyingine tofauti na ile ambayo amezoea msikitini. Kwanza ninaomba msomaji unisaidie na Qur'ani 16:43.
16:43
Hiyo nampa salamu Abdukarimu kwanza.
inasema hivi katika 16:43 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndiyo. Inasemaje?
Niko hapo mwalimu.
Soma.
Inasema 16:43 Al-Karim, baada al-isti'adha wal basmala, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Ndiyo. Ndiyo. Safi. Safi.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa nyinyi hamjui.
Ndiyo. Hiyo Qur'ani ina maneno ambayo yamesomwa ndani. Waulizeni wale wasomao kumbukumbu ya zamani ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hivyo Waislamu, kwa mujibu wa hiyo aya, kuna mambo hamjui, lazima muwaulize wale wasomao vitabu vya Mungu vya kale. Kwa mujibu wa Qur'ani, hao watu ambao wanasoma vitabu vya Mungu vya kale vilivyotangulia wanaitwaje? Nisaidie Qur'ani tafsiri ya Baruani 16:125, nisomee fafanuzi ya hiyo aya.
Inasema najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Twende. Hapa Waislamu wanaambiwa wajadiliane na watu ambao ni wa dini zilizotangulia
katika watu wa Biblia,
katika watu wa Biblia.
yani Mayahudi na Wakristo.
Kwa hivyo Wayahudi na Wakristo vitabu vyao vilitangulia, na Waislamu kuna mambo hawajui, watuulize sisi. Kwa hivyo nyinyi kuhusu dini hamna habari. Sasa leo mumebahatika sana. Kama kuna bahati leo mumekula Waislamu, ni kuja katika ukumbi huu ili tuwafundishe, maana kule kwa msikiti hatujaweza kuingia ili tuwafundishe. Sasa mumekuja kwenye ukumbi ili tuwafundishe. Sasa kuna kitu moja ambacho nimeshangaa. Kuna aya Abdukarimu amesoma na nikashangaa, Abdukarimu, kweli umesoma dini ama umedadia? Kuna andiko ambalo umesoma ya kwamba Qur'ani yasema leo nimewakamilishia dini yenu. Haukutuambia hiyo siku ambayo inaitwa leo ambaye dini ilikamilika ni siku gani? Kulingana na vile ambavyo nimeelewa mimi, ni wakati Mtume Muhammad alikuwa amesimama Arafa. Hiyo ndiyo siku ambaye hayo maneno yalitamkwa ya kwamba leo mumekamilishiwa dini. Kwa hivyo kabla mtume hajasimama Arafa, dini ya Uislamu ilikuwa haijakamilika. Kwa hivyo waliokuwa kabla hapo walikuwa na dini isiyokamilika. Ukija utuambie ni kweli andiko hilo lilisemwa wakati huo ama ilikuwa imekamilika wakati wa manabii? Hiyo ni kibarua nimekupa. Kitu kingine ambacho nimeona, unajua tunapokuja hapa tunakuja kuhojiana na wala sio kushindana. Kwa hivyo usije ukawa na ushabiki hapa, tujadiliane kisomi wala si kishabiki. Sasa mimi naomba ni hoji, hebu nipe 19:15 Kumbukumbu ya Torati inasemaje?
Inasema shahidi umoja
Biblia inasema shahidi mmoja
asimwinukie mtu au yoyote
asimuinukie mtu yoyote.
kwa kumshuhudia kwa uovu wowote au kwa makosa yoyote, na jambo lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Twende twende. Kwa nini? Au ili jambo likubalike mbele ya watu lazima liweze kuwa na mashahidi wawili au watatu. Kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, Qur'ani kapewa Muhammadi. Kwa imani ya Kiislamu, Torati kapewa Musa. Kwa imani ya Kiislamu, Zaburi kapewa Daudi. Kwa imani ya Kiislamu, Injili kapewa Isa. Lakini mwalimu wa Kiislamu kwa ajili ya kutetea Uislamu ametumia Qur'ani peke yake. Kwani hizi vitabu vingine ambavyo mnadai ni za manabii wenu, kwa hivi kwani hawakuwa Waislamu? Kwa nini msitoe ushahidi kwa vitabu vingine? Kwa nini ni Qur'ani tu? Sasa ndio nataka nifishue siri leo, ninafishua siri kwa nini Uislamu unapatikana ndani ya Qur'ani. Why? Mimi nakubaliana na nyinyi kwamba manabii wote walikuwa Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani. Nje ya Qur'ani ushahidi hakuna. Kwa hivyo tukienda kwa njia hiyo, Mtume Muhammad na Qur'ani yake tutabidi tukatae leo, na kama tutakubali, tunaomba ushahidi wa watu wengine wawili.
Lakini kama ni Qur'ani peke yake, hiyo ni kibarua mtakuwa mnafanya ya bure, maana sisi hatuna shida. Kwenye Qur'ani Uislamu umetajwa, kwenye Qur'ani mtume wanaitwa Waislamu, lakini nje ya Qur'ani hiyo kitu ni bubu, imekimya. Hiyo iongelee. Hakuna kitabu kingine kinaongelea kuhusu Uislamu. Na kama leo, maana leo naona mna mwalimu wa kimataifa anaitwa Habibu Mazinge, atakapopanda ninamuomba atoe andiko nje ya Qur'ani, nje ya Qur'ani, Torati, Zaburi, Injili imetaja jina Uislamu, niwe Muislamu leo. Kunyesha mvua ya makunguru. Sasa ninaomba mwalimu wangu unisaidie kitabu cha Biblia, maana hata naona Mazinge yako na Biblia hiyo, kama hauna utachukua hiyo ya Mazinge, maana nimemuona nayo, inaitwa Biblia ya Kiafrika. Unisaidie ukurasa wa 2216 unisomee habari za Uislamu kulingana na wasomi. Soma hiyo.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani.
Uislamu hapo kwanza. Uislamu mimi sikatai ni dini, mimi sikatai Uislamu ni dini, lakini si ya Mungu. Ni dini, Uislamu ni dini, bali si ya Mungu. Ni dini isiyo ya Mungu. Nani mwanzishi? Soma twende.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani
Uislamu ni dini iliyoenea duniani,
iliyoanzishwa na Mtume, iliyoanzishwa na Mtume, iliyoanzishwa na Mtume, Nabii wa Kiarabu Muhammadi,
iliyofanyaje? Nani? Kumbe Uislamu ni dini iliyoanzishwa na nani?
Muhammadi,
Na Qur'ani ni kitabu kapewa nani?
Muhammadi,
Kwa hivyo Uislamu uko ndani ya
Qur'ani peke yake, Muhammadi.
ambaye mwanzishi ni nani? Kwa hivyo nyinyi kama mnataka niwe Muislamu kama nyinyi, ninawaomba mchukue vitabu vingine waliopewa mitume, munitolee Uislamu ndani. Nimejenga hoja, Uislamu umeanzishwa na Mtume Muhammadi. Hiyo ni hoja nimejenga. Sasa hoja ya pili ambayo nitaidia, yeye amewacha maswali kwenye hoja zake, akawa anatarajia mimi nimpee jina Ukristo kwenye Biblia. Hiyo ndiyo amesema hivyo. Lakini kabla sijamjibu hiyo, naomba nikuelimishe elimu yenye huna, kwa sababu elimu ya msikitini mnafikiria dini ni kitu fulani kimeumbwa namna hii, ni kama kidude fulani unaweza shika na mkono, lakini Abdulkarim amesema ni mfumo, sio kidude fulani ambao unaweza shika na mkono, kinaitwa dini, ni mfumo. Sasa naomba kwanza nimuulize Mtume Muhammad katika kitabu cha Ukweli Mwaminifu, kitabu cha kwanza na cha pili, ukurasa wa 224 ama 22 hapo, 24 nafikiri. Kitabu cha kwanza na cha pili, ukurasa wa 224, ukurasa wake. Mtume Muhammad aliulizwa ni nini dini? Dini ni nini? Na leo tunazungumzia kuhusu dini. Mtume aliulizwa dini ni nini? Alijibuje?
Inasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ni tabia nzuri, tabia nzuri,
Ndio. Dini ni nini? Kumbe tabia nzuri ndio inaitwaje? Kwa hivyo tunapoulizana leo ya kwamba dini gani ya kweli na uzima, ni tabia gani nzuri kati tabia ya Waislamu na tabia ya Wakristo?
dini.
Kwa hivyo Wakristo tabia yao inaitwa Ukristo, Waislamu tabia yao inaitwa Uislamu. Kwa mujibu wa Mtume Muhammad amesema tabia ndiyo inaitwa dini. Kama sasa ukubali, unamkataa mtume wako, sio mimi, sio mimi nikasema, ni mtume wako kasema. Kwa hivyo ila umkatae ama umkubali, shauri yako hiyo. Sasa mimi ninauliza sasa, tunapouliza kuhusu leo, nilitarajia kwa dakika 20 nitapata andiko moja, Uislamu dini ya kweli uzima, dini ya kweli na uzima. Mimi nimekaa hapa nimesubiri, nimesubiri, wapi? Nimesikia tu Uislamu dini ya Mungu, Uislamu dini ya Mungu, tena ndani ya Qur'ani pekee. Sasa mimi ninataka niulize sasa, kwa sababu dini ni lugha ya Kiarabu, tunapoongea Kiswahili inaitwa njia. Kwa hivyo njia ziko mbili, njia ya Mwenyezi Mungu ya kweli na njia ya uongo ya kwenda jehanamu. Kwa hivyo leo Waislamu ima muko kwenye njia ya kweli Ya Mwenyezi Mungu, ama muko katika njia ya uongo. Yeye akakuwa ametoa andiko, Uislamu ni njia iliyonyooka. Kunyooka hiyo si hoja. Hebu nipe 12:14 Methali, hata ya mpumbavu imenyooka. Sasa ni ya Mungu.
12:14 kitabu ni cha Methali.
14 14 12 15, soma 15.
Biblia inasema 12:15 inasema njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, imenyoka machoni pake mwenyewe, Ya mpumbavu.
Inasemaje? Njia ya mpumbavu imefanyaje? Na ni njia ya nani? Kwa hivyo kama hoja ni kunyooka, ndio hiyo ingine imenyooka na ni ya mpumbavu. Sasa ni ya Mungu. Kwa hivyo hatuwezi kuhoji kunyooka, tunauliza njia gani ya kweli na uzima. Sasa mimi ninaomba tusije tukatumia maandiko kuyapinga. Kama mimi nimejenga hoja kwenye andiko, njoo ujenge hoja nzito kuliko yangu, uwe umenishinda kihoja. Lakini ukikataa aya, nitakuwa nimekushinda kwa hoja. 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndiyo. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Na hilo andiko limesema nani njia?
Yesu.
Kweli na Kwa hivyo
uzima. Dini.
Yesu ni njia. Uruke juu, uanguke chini, uchimbe hii horo uingie ndani, hiyo andiko halitabadilika. Yesu ni njia, kweli na uzima. Na tunaposema Yesu ni njia, halali tumkanyage, tupite juu yake, tunafuata mafundisho yake. Mafundisho yake ndio inaitwa njia. Wale ambao wanafuata Yesu, mafundisho yake wanaitwaje? Korani 5:47 tafsiri ya Baruani. Sasa utakapokuja mwalimu atakayekuja nyuma yako, nyuma yangu, ninamuomba apite hapo kama yeye kidume.
Inasema hivi, katika 5:47 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndiyo. Soma.
Niko hapo mwalimu.
Soma, hoja iko hapa. Hawa ambao wanamfuata Yesu, hawa ambao wanafuata tabia ya Yesu wanaitwaje? Soma.
Na wahukumu watu wa Injili
Wahukumu watu wa Injili
kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Kumbe watu wa Injili si Waislamu, lakini mkiulizwa nyinyi mtasema ni Waislamu, lakini Qur'ani inasema watu wa Injili wahukumu kwa hiyo Injili yao. Soma mafafanuzi yake.
Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, nani?
yani Watu wa Injili,
Watu wa Injili
wa Wakristo, Wa Yesu.
wanaitwaje? Wafuasi wa nani? Kitabu
Biblia.
chao anasema, nawauliza watu wa Injili, watu wa Injili, wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo, si Waislamu. Na kama ni Waislamu, muende mkafanye marekebisho hiyo Qur'an. Leo mtu akija hapa leo aseme wafuasi wa Yesu wanaitwa Waislamu, hii Qur'ani kuanzia leo ifanye marufuku, na muende mkafanye marekebisho kwanza, kwa sababu ndio hiyo Qur'ani imesoma. Sijaandika mie, mimi nimesoma vile imeandikwa. Sasa kama wewe kidume kweli, njoo pita kwa hiyo hoja. Wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Sasa hawa Wakristo sasa wanamfuata Yesu. Biblia ikasema Yesu ni njia. Naomba unisaidie Qur'ani 43:61. Leo nawatia shule yenu hamjawahi kuja nao.
43:61.
Twende.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama,
ni alama ya kiyama, huwa kinaanza kutukaribia.
Twende.
Msikifanyie shaka, nifuateni, nifuateni, Hii ndiyo njia iliyonyooka,
Msikifanyie shaka, nifuateni, nifuateni. Hey. Kumbe Mtume Muhammad anaambia Waislamu Yesu ndiye njia iliyofanyaje? Yesu ndiye njia iliyonyooka.
Iliyonyooka.
Sasa kuna maneno anasema nifuateni, nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyooka. Sasa Mtume Muhammad alikubaliana ya kwamba Yesu akiwa njia iliyonyooka, watu wapeane roho zao kwa Yesu. Nichukulia Lulu Almajani, Arulu Almajani ukurasa wa 51 hadithi ya 95. Mtume Muhammad anasema nafsi yangu mimi iko mikononi mwa Yesu. Sasa nyinyi Waislamu na mtume wenu, sasa nani ambaye wanafaa kujua mahali ya kuweka nafsi zao? Mtume Muhammad kaweka nafsi yake kwa Yesu, na wangoja hapo.
Maana kuna wengine wanakuja sijui koma, sijui full stop, na wangoja niwafundishe hata kusoma. Twende.
Hadithi ya Abu Huraira
Hadithi ya Abu Huraira.
radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, naapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam.
Safi. Twende. Na hapa. Twende. Safi.
Inasema karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu
Atafanyaje? Kwa hivyo nafsi ya Muhammad iko mikononi mwa atakayefanyaje?
atakayeteremka mwana wa Maryam,
Anaitwaje? Kumbe nafsi ya Yesu mtume akaweka kwa nani?
nafsi yake
Kwa mwana wa Maryam. Tuko pamoja eh? Nafsi yake imewekwa pale.
ndiyo.
Sasa swali nauliza, amesema Yesu ndiye njia ya kweli, Yesu ndiye njia iliyonyooka, akaweka nafsi yake mikononi mwa Yesu. Nyinyi Waislamu ni akina nani mnakataa kupeana maisha yenu kwa Yesu? Mshinde hapa na dini inaitwa Uislamu, dini yenye manabii hawajui, dini mana mitume hawajui, dini inapatikana kwenye Qur'ani peke yake. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hiyo ni hoja, njooni mvunje. Unajua mnakaa tu msikitini mnadanganya na huko. Sasa tumekuja, kumekuju. Sasa ninaingia sehemu ya pili. Sasa dini yetu sisi, kwanza dini yetu sisi ni Kristo kwa mujibu haya, sio mimi. Sasa yeye akahoja akasema Yesu anafundisha njia ya Mungu. Sasa hiyo njia ya Mungu ambayo Yesu alifundisha, kwa mfano leo hao Waislamu wanafundisha njia ya Mungu wao. Kwa hivyo leo mimi nikiamini wataniambia kuwa Muislamu. Sasa nauliza Yesu, wewe Yesu ulikuwa unaambia watu wafuate njia gani? Mathayo 9 mstari wa 4 nafikiri, ama kama sio hiyo 19:4.
Inasema hivi 9:4 inasema hivi katika 9:4, kitabu ni cha Mathayo.
Ndiyo.
Naye Yesu ni 19:4 mwalimu.
19:4.
Inasema hivi katika 19:4, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba 4:9.
Ndiyo. 4:9. 4:9, nifuateni mimi. Yesu akawaambia nifuateni mimi.
Inasema hivi katika 4:9, kitabu ni cha Mathayo, akawaambia haya yote nitakupa, akaanguka ukinisujudia.
Ndiyo. Akawaambia aha, ndiyo. Hapana, tutaiangalia baadaye hiyo haya kidogo tu. Anasema nifuateni mimi. Yesu alipokuwa anahubiria watu alikuwa anawaambia nifuateni, nifuateni, si fuateni Uislamu. Leo ipatikane andiko Yesu katika Biblia ama katika Injili. Huwezi kunisomea maneno ya Yesu kwa Qur'ani. Unanisomea maneno ya Yesu kwa Qur'ani wakati ana Injili yake? Kwani Injili yake imeenda wapi? Lazima hapo iwe na jambo fiche. Sasa naomba niingie katika sehemu ya pili.
4:19 mwalimu.
Ile 19.
Akawaambia nifuateni,
Akawaambiaje? Kumbe Yesu alikuwa anaambia watu aje, kwa maana yeye ndiye ya na imekauka.
wamufuate njia, kweli, uzima.
Kama nyinyi hamungekuwa na moyo migumu, mnahitajika tuwe tumewabatiza nyote. Shida mna mioyo migumu, hamkubali, mnang'ang'ania tu Uislamu, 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 na hoja hakuna. Qurani, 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 Qurani. Kwani vitabu zingine mlipeleka wapi? Mwalimu wangu, sasa kwa sababu sisi tumejua dini yetu inaitwaje, tabia zake, tunapofuata tabia zake tutafika paradiso.
Niko Kristo.
Sasa yeye akahoja akasema, wapi andiko Wakristo wataingia peponi? Maana alisoma 40 40 Qurani. Sasa ananihoji sasa, naomba unipe Galatia 3:29.
Muda wako umekwisha mwalimu, dakika 20 zako zimekatika.
Sawa sawa.
Ubarikiwe sana. Ukitaka kuja tabia za Yesu, yaani hata kabla ya kusoma andiko tabia za Yesu, sasa hivi tu tukienda kuswali pale utaona mojawapo ya tabia za Bwana Yesu. Kwa hivyo nafikiri sasa hivi ni saa 10 dakika 12, tuta break kwa ajili ya kuswali salatu la asri, na tukirudi inshallah ndo tunaweza kusikiliza mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 15, kisha mwalimu wa Kikristo dakika 15, kisha tuingie kwenye kipindi cha lala salama, kipindi cha kukuru kakara ama maswali, yani uliza ujibiwe inshallah. Kwa hivyo kufikia hapo watu waweze kuswali inshallah, kisha tuchukue dakika takriban dakika 10 inshallah. Nafikiri dakika 10 zinatosha. Kama huna udhu, kuna sehemu hapa ambayo unaweza kuingia, na vile vile kuna majamvi kule, tutaweza kuswali kule nyuma inshallah. Wale wasiokuwa na udhu inshallah, kuna sehemu ya msalani huku kuna maji inshallah.